Bwana shwari.
Uko poa?
Niko bomba kabisa.
Bwana, kwanza unajilinda dhidi ya corona?
Yaani kama unavyoniona hapa, ukijua ukiniangalia tu hapa mwenyewe unajua kabisa huyu jamaa kweli yule mdudu anatisha, anaamua sasa kujilinda. Maana hapa niko fulu kama unavyoniona. Alafu mimi sasa sikutaka kununua ile zile unajua kuna wengine mtaani huko tunaona mtu eti amevaa kitenge karibu mwaka mzima, unamuona kabisa yule anavaa kitenge kile. Leo wewe unamkuta eti yuko kwenye cherehani eti anaishikia kishona kitenge kama kile kile. Ndio maana vile corona nani hivi barakoa huku za mtaani mimi naziogopa, nikaamua nichukue ile ya Yanga Yanga, nikaamua bora niivae kwa sababu hii najua ninaifua, naipiga pasi na kama kuna wadudu na waunguza. Ndio maana naona niko full namna hii. Hapa corona mwenyewe haoni ndani hapa. Yeah.
Okay. Hebu kwako tuanze kwa kuizungumzia ligi kuu soka Tanzania bara ambayo kwa hivi sasa imesimama kufuatia kutokea kwa ama kuibuka kwa hili janga la virusi vya corona. Ulikuwa unaizungumziaje ligi kuu soka Tanzania bara?
Yaani kisema ukweli tangia ilivyosimama sasa, si wengine kama sisi tulikuwa tunapenda kwenda uwanjani. Kama mimi nafsi yangu mimi, roho yangu mimi inaniuma vibaya mno. Yaani mimi kwanza tangia hii corona ije, yaani uwanja wa Taifa wenyewe naona kaa kituo cha polisi, na wakati pale tulikuwa tunakwenda kama nyumbani. Yaani sasa hivi hata nikimuona mtoto anacheza cheza mpira mtaani natamani hata nisimame nimwangalie. Yaani kwa kweli tumeumisi sana mpira, yaani tumeumisi vibaya mno, na sielewi huu ugonjwa si utaisha lini, au rais sijui atatoa tamko gani, au leo nani hawa TFF watatoa tamko gani. Lakini kwa kusema ukweli sisi ambao tulikuwa tumezoea kwenda uwanjani tunapata tabu. Achana na hao waliokuwa wameshakata tamaa kwenda kwenye vibanda umiza humo. Lakini mimi nafsi yangu mimi kama mimi alo nasikitika vibaya mno. Yaani mimi natamani hata sasa hivi anasema mashabiki twendeni twende tukanyanyue kwapa tena uwanja wa Taifa. Yaani mimi wa kwanza watanikuta uwanjani pale nasubiria Yanga ije niangalie soka. Yaani kwa kweli nasikitika.
Tunafahamu licha kuwa wewe mshabiki wa Yanga na tunafahamu nafasi ya Yanga kwa sasa kwenye msimamo iko nafasi ya tatu na nafasi ya pili ikichukuliwa na Azam, ya kwanza ikienda kwa Simba. Endapo hali ikiwa namna hii, unadhani unapendekeza Simba ikabidhiwe kombe lake, ikakae nalo moja kwa moja?
Unajua mimi ndio maana hata watu wananipenda mimi nikiwa naongea hawapendi kutokana na ile, sio wananipenda kutokana na ile neno nilotumia. Na hisi hata wewe mwenyewe unakubali ni kitu gani kilichonikwaza ndani ya Yanga au wa mashabiki wengine wenye vichwa vile wale vigumu kufikiria mzee huyu alifikiria nini mpaka kuongea neno kama lile. Maana wengine wanasema alifikiria sio kuongea, anakuambia niliitukana Yanga. Na hisi neno hilo utakuwa unalijua, labda si niliongea au la. Neno lile la utopolo. Sasa watu walikuwa wananinukuu vibaya, lakini baada ya hapo wengi sasa hivi washaanza kunielewa mimi nazungumzia nini. Unajua kuna mashabiki unajua aina mbili. Kuna shabiki ambaye yeye ni shabiki wa timu, alafu kuna shabiki wa mpira. Huyu shabiki wa mpira yeye hata timu ifungwe anajua ataenda hata kuangalia kwenye banda umiza, ataangalia mipira ya Ulaya, atajipoza na maumivu aliyopata labda uwanja wa Taifa, au alikuwa anaangalia kwenye banda umiza humo humo, atajipoza, ataangalia Manchester au nani anacheza, basi ataenda kujipoza kule. Sasa mimi kama mimi nina timu moja tu duniani kote, Yanga da Africans, mabingwa historia. Sasa Yanga inavyofungwa, yani mimi napata tabu tena, kwanza inanikera. Sasa kama sasa hivi watu wanasema huyu jamaa mbona amewaka, mimi sio nimewaka. Kwanza kwenye maisha lazima uwe na wivu. Unajua mimi nina wivu. Sisi tumechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Sasa Simba na yeye anataka kuiga ule ule mwenendo wa Yanga wa kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo. Sasa kitendo kama hiki cha Yanga kupoteza poteza mechi, nikaona sasa hapa ili kombe sasa ndo linapotea. Sasa ndo maana mimi nikaanza kuwaka tena, nawaka tena, sio kusema nawaka labda nakuwa na hasira nimeshika kisu au kutukana. Hapana, mimi natoa mwenendo wa timu sio mzuri kwenda kwa viongozi wa Yanga kwamba ili kwa sababu mimi nilikuwa nasikiliza sana, waliweza kumtoa kwa mfano, waliweza kumtoa huyu Dismas Ten, wakasema kwamba hamasishi nani wachezaji nani mashabiki kwenda uwanjani. Kuna kauli niliitoa pale nikasema kwamba nyinyi mnahamasisha wachezaji nani mashabiki waende twende uwanjani.
Lakini kumtoa huyu bwana sio kusema mtahamasisha mashabiki kwenda uwanjani. Kinachotakiwa Yanga ifanye vizuri ndio watu wataamka huko. Wamemleta Bumbuli, wamemleta huyu nani huyu nani huyu
Nuges.
Nugas, lakini bado mashabiki pale uwanjani kila kukicha. Yaani wewe mwenyewe kwanza mimi sikuwa nakwenda pale uwanja wa Uhuru. Yaani nikaa nasema hivi nimekuja kufanya nini? Yaani nimekuta wale mashabiki wapo wamekaa kajikundi na wahesabu wale mashabiki. Ilikuwa kama mida saa 9. Yaani niliwahesabu bwana hata 30 hawafiki. Unaona? Yaani mpaka sasa nikasema hivi mimi nimekuja kufanya nini? Lakini kwa sababu Yanga naipenda, basi kabidi na mimi nitulie zangu. Yaani kadi masaa yanapozidi kwenda nakuta wale mashabiki sio waliongezeka si 10 si 15 wale. Sasa kwa timu ambayo mimi naifahamu Yanga kama Yanga, haiwezi kupata mashabiki kama wale wanaokwenda uwanja wa Uhuru. Hivi Yanga kama Yanga inashindwa hata kujaza kweli kwa uwanja kwa Uhuru, basi ufike hata nusu, nusu yenyewe haifiki, ifike hata robo, robo haifiki. Sasa kinachofanyika pale unakuta amekaa kama nzige sasa, moja kule moja kule moja, ili mradi tu mashabiki waonekane kama wako wengi wengi. Unaona? Sasa kile kitu mimi unakuta kinanikera sana. Kwa nini? Ile Yanga ambayo kampa kampa tena imefia wapi? Yanga ile ambayo nguvu ya buku imefia wapi? Ndio maswali ambayo nilikuwa nawauliza mimi viongozi wa Yanga kwamba nyinyi mnatupeleka wapi? Mbona hii Yanga inacheza mpira mbovu na kila kukicha? Yani sasa hivi hata jezi yenyewe ilifikia kipindi mtaani. Yani kuivaa yenyewe ilikuwa shughuli. Haya, wakaja akatufufua hii mechi ya tarehe 4. Yanga ilicheza mpira ule mpaka nikasema yes, hii Yanga ya kweli. Ile anakuja kuchukua na hisi alikuwa nani huyu Mkwasa. Mpaka tulikamata nafasi ya pili, mpaka wao Simba wenyewe alishaanza kutetereka. Tuko nafasi tu ilizibakia kama pointi 5, na hapo pointi 5 zenyewe bado tuna vipolo. Nikaona huyu Simba anakamatwa, mpaka Simba wenyewe mtaani walishaanza kupooza. Hata lile jina la Utopolo lenyewe lilishaanza kupooza. Hey, yani sielewi hata kilichotokea tena pale walivyomleta ule mzungu, ndo timu ndo la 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 ikacheza mpira ambao ueleweki. Simba tena akaendelea kujinasibu yuko juu kule, ana mapointi vululu vululu. Sasa kile kitendo mimi kama mimi ndio mbona unanikuta mimi kilikuwa kinanikera. Kwa nini? Hey, kwa nini? Kwa nini wanatufanyia namna hii? Halafu natuhamasisha twende uwanjani. Tunakwenda uwanjani mpira unaocheza mbovu. Halafu sasa mimi naweza nikasema kwamba hawa Yanga wanafanya, hawa wachezaji wanafanya makusudi. Kwa sababu kama ingekuwa ni timu ni mbovu, mimi nikiangalia mechi ya tarehe 4 walioahidiwa pesa walicheza mpira mkubwa. Ukija mpira wa tarehe 8 waliahidiwa pesa hivyo hivyo, walicheza mpira mkubwa. Eti juzi juzi wanakuja kufungwa na KMC, wanaenda wanatoa sare na Namungo huko, na kule kwenyewe ilikuwa bahati bahati tupu tupu. Sasa kwa kweli mimi kama mimi, yani unanikuta mimi nakereka. Kwa nini wanatufanyia mambo kama haya? Na ndio maana niliongea ile clip, kama imewashinda Yanga kuongoza, bila mwachie tu. Lakini mimi watu wakawa wananipendea kwamba mimi nilichokuwa nakiongea kitu ambacho kinaonekana. Mimi sikutaka kuficha ficha, kwa sababu wanasema ficha ugonjwa baadaye akifa utasikia kumbe huyu alikuwa anaumwa. Kwa ndio maana unakuta mimi nilikuwa nawaka. Sasa kule kuwaka sio kusema mimi kama unavyoniona mimi mwenzako silipiwi na Yanga. Mimi natoa nauli zangu, natoka zangu Majoe na kodi bodaboda mpaka Taifa, natoka Taifa bodaboda mpaka nyumbani. Sasa unakwenda pale matokeo mabovu. Siku ya pili yake tena Yanga inacheza tena, wananiona tena. Mimi mpaka ilikuwa nikipita mtaani ananiuliza, ndugu yangu wewe una moyo namna gani wa chuma? Kwani yani wewe kila siku Yanga inafungwa, Yanga inafungwa, matokeo mabovu. Yani nafasi ya kwanza yenyewe kuipata yenyewe sasa hivi imekuwa nadra, hakuna. Wewe bado tunaenda uwanjani. Mimi nikasema nitakufa na Yanga na watakao nizika sielewi, si wana Yanga wao, nahisi hata bendera yenyewe mimi ningeomba itakuwa ya Yanga hivyo hivyo jinsi ninavyoipenda, lakini kitendo anachotufanyia mimi huwaga sikubaliana nacho kabisa kabisa. Na ndio maana tuliweza kuingia mkwaruzano na jamaa mmoja hivi huyo, lakini sikumuelewa alichokuwa anakitetea pale, akieleweki, timu yenyewe inafanya vibaya, yeye anachokiongea hata kiteteleki. Sasa mimi niko nawaambia tu, mimi watu wengi wananiunga mkono sio kutumia jina la Utopolo. Mimi wananiunga mkono kutokana na mwenendo wa timu mbovu, na ndio maana nilikuwa naongea ukweli. Sasa watu, unajua siku hizi dunia sasa hivi ni kama kiganja cha mkono. Utahojiwa wewe, wewe utaanza kupinda pinda, nitakuja kuhojiwa mimi nanyosha. Sasa ikishafika usiku mtu anamwangalia kati ya huyu na huyu, hivi nani kaongea vyema hapa? Wanaona huyu mzee wa Utopolo ingawa alitamka lile neno, lakini huyu anaongea ukweli. Kwa hiyo ina maana sasa lile jina wakitaka life, Timu ifanye vizuri mapema tu lile jina litakufa, lakini kama wataendelea kucheza vile vile, haki ya Mungu lile jina litaendelea, kwa sababu nilitafsiri lile neno kusema maana ya utopolo ni kitu kilicholegea, na ni kweli Yanga imelegea. Wewe huwezi kugonga gonga, ni vitimu ambavyo havieleweki. Miaka nenda rudi. Siku ile lile jina ambalo la utopolo lilianza kufa, siku ile Simba tulivyofunga goli moja, lile jina mtaani lilishaanza kupooza. Tunakuja tunafungwa na KMC, jina likafufuka tena. Sasa nikaenda kutafsiri nikamwambia Yanga gani? Na nusa nafasi ya pili, mabonde kuinama. Watu wakaina huku tena vibaya vile vile mabonde kuinama. Nikaenda nikaitafsiri ile mabonde kuinama, nikamwambia maana mabonde kuinama, Yanga yuko juu. Yuko juu kivipi? Yaani kakaa kwenye korongo ambalo limemegeka lile. Unajua na Namungo sasa hivi tunapishana pointi hii. Kwa hiyo ina maana Yanga akifanya mistake tu, ina maana tayari lile bonde linabomoka. Yanga anashuka chini na Mungu anakuwa juu. Unaona ndio lile bonde kuinama. Lakini wenye akili zao waliweza kunielewa, na ndio maana mpaka sasa hivi mashabiki wenyewe wananifuatilia, wanasema we bwana, ingawa ulitamka lile neno baya kwa Yanga, lakini nani unachokisema, haki ya Mungu, lile jina sisi tunaliweka pembeni, tunakuunga mkono, tena tunakuunga mikono 800%. Sasa kama waamini, siku moja waende mikoani, waenda wakauliza hata mashabiki wa huko, au wapige simu mikoani, jamani huyu na huyu, waweke picha zangu. Na Yesu anamjua jamaa mwenyewe anayetetea ubovu. Huyu na huyu ni bora nani? Haki ya Mungu, mimi napata 2000% kwa maneno ambayo mimi nayazungumza ni ya kweli, kwa sababu huwezi kucheza mpira ueleweke eleweki afu nahamasisha mashabiki twende uwanjani. Kwa nini? Kwa nini usituletee ile Yanga ambayo akampa kampa tena? Basi imeshindikanika, watupe hii Yanga ya nguvu ya buku. Hakuna, Yanga inacheza mpira mbovu. Kwa nini? Basi kama mchezaji hafai basi wachane naye. Wamekuja ile Yanga ya nguvu ya buku, kulikuwa kuna mshambuliaji mmoja tu mbele kule, kulikuwa kuna Luten Makambo yule. Yanga ile ukienda uwanjani unanyanyua kwapa, lakini Yanga hii ya sasa yani siielewi ya kiamungu.
Lakini kuna Morrison, kuna wengine pia wako pale wazuri tu.
Sasa Morrison, unajua kinachofanyika pale ndani ya Yanga bwana, mimi naweza nikasema hata sijui ni wachezaji, si ni viongozi, kwa sababu ile Yanga ambayo ina viongozi ambao nakwambia Yanga nguvu ya buku ilikuwa ni Yanga moto. Lakini baada ya kuingia uongozi Yanga ile ikaanza kuvurundana. Sasa sielewi, kuna watu wengine wanaupenda ule uongozi, kuna wengine hawaupendi, wanaupenda ule uongozi. Sasa ieleweke. Na sheria inasema kwamba hata ukienda kwenye baa, kama baa haina meneja, ina maana hiyo itakuwa baa ya wahuni. Kwa hiyo lazima ina meneja. Kwa hiyo hata Yanga ile lazima ina viongozi. Sasa hawa viongozi wazingatie wanafanya nini. Mwenyekiti si ndio mwenye mamlaka ndani ya klabu?
Lakini kwa sasa tunaelekea kwenye mfumo wa mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga. Wewe unazungumziaje huu mfumo ambao Yanga sasa hivi unaelekea?
Mimi bwana, mfumo ambao nataka ulete, mimi yale ambayo nilikuwa nayafanya GSM, mimi nataka yazingatiwe vile vile. Na ndio maana kuna siku waliweza kulumbana lumbana pale, akasema kwamba anaingilia ingilia mipaka. Hakuna cha mpaka. GSM hakuna apite kona. Yaani ni anyoshe tu kama barabara ya Morogoro Road tu. Yaani ngoma da Iringa hiyo. Hakuna cha kupinda pinda sasa hivi. Ni GSM kwa sababu hivi hao wanaoongea ongea wa Yanga ikiteteleka, wote anakaa pembeni. Kama walikuweza kumletea letea longolongo juzi juzi tu nani GSM akajiweka pembeni. Sasa ina maana GSM angekuwa na kisilani, angekaa moja kwa moja pembeni. Sasa wale walikuwa wanachonga chonga wale wote utawakuta hapo pembeni, Yanga inabaki kutaabika. Matokeo yake atakuja yale yale, utasikia changia Yanga. Na hivi kwa hali ya sasa hivi, hivi nani atachangia Yanga? Hivi mambo unaofanya GSM anaichukua timu anaiweka kambini. Anaichukua Yanga yani GSM ile ni ile Yanga kama ile ya Manji ile. Alikuwa anaipeleka timu Uturuki. Sijui anaifanya nini. Mara anakwenda uwanjani pale kiingilio bure, kama unaikumbuka ile. Uwanja saa 4 asubuhi tuko full pale. Sasa mambo anaofanya GSM yeye naweza nikafananisha na ya Manji. Kwa sasa hebu mwenyekiti kama mwenyekiti, kama kuna vidudu vile vile vinaitwa vimchwa vile, kama vipo pale vinatafuna tafuna, yeye ndio mwenye mamlaka. Kwa nini abembeleze bembeleze? Piga chini. Ili GSM aweze kufanya mambo mazuri, ili tukiingia uwanjani pale mashabiki kama mashabiki tupate raha. Kuna anayependa mateso ndugu yangu? Mimi mwenyewe nakwambia Yanga ile mimi nishalazwa mara tatu. Na ndio maana mpaka sasa hivi watu wanasema kwamba kwa nini wewe kule unasema Yanga jina litakufa mapema, wewe kwa nini litaendelea kubakia? Na mimi kweli nakopita kwa tutasikia mzee wa utopolo, mzee wa utopolo. Na mimi siwezi kusema kwamba wananitukana kwa sababu utopolo ni kitu kilicholega. Sasa mtu ukienda kulazwa na maana wewe umelegea. Mimi nishalazwa mara tatu, nimelazwa, tumepigwa mechi na wale nani, wale wazungu nani, wale Waarabu Mwanza kule. Ile nililazwa ile.
Nikaja nikapigwa FA na hawa nani hawa ambao nimelazwa ile. Nilikuja nikapigwa tena mechi gani? Hizo zote za mikoani kama tatu, zote nimelazwa, nimepigwa sindano. Lakini ndani ya Yanga bado nimo, mpaka watu wananiambia wewe utakuja kufa. Lakini nasema hivi, hapa afi mtu. Kama niliwewe Muhe aliweza kupigana katika ile milima ya Tosa Maganga, na kuweza kufikiwa na wale wazungu, akaamua kujiua yeye mwenyewe. Sembuse Yanga. Mimi nitaendelea kusema ukweli, na pale uwanjani nitaendelea kwenda hata iwe kesho, kesho kutwa.
Kwa hali ilivyo sasa hivi hii ambayo tuko nayo kuhusiana na ugonjwa wa corona, na endapo ikiendelea kuwa hivi, unadhani Simba akabidhiwe kombe lake? Hujanijibu hilo nao.
Unajua mimi kama ninavyosema kwamba mimi sinaga longolongo na sinaga mambo ya kupindapinda. Mimi hata leo akisema bwana, kutokana na huu ugonjwa umeendelea kuenea, ligi tena haiwezi kuendelea. Mimi bwana sinaga mambo ya kona. Apewe Simba ubingwa wake, Yanga kama Yanga tujipange msimu ujao. Lakini swali moja tu, nipo sehemu moja ambapo mimi kila siku waga najiuliza. Huyu Simba na leo tutachukua kigezo cha kusema kwamba na pointi nyingi hakuna mtu anaweza kufikia. Anasema hata ligi ikiendelea na hakuna mtu ambaye anaweza kumfikia zile pointi alizokuwa nazo. Na ukiangalia hali halisi, na ni kweli wala hata sio uongo, kwa sababu Simba sasa hivi akicheza mechi 5 tu anatangaza ubingwa. Yanga hata shinde mechi zote, yani sijui labda nafasi ya pili. Sasa akabidhiwe tu kombe lake, lakini sehemu moja tu inaniumiza kichwa. FA atapewa nani? Ndio hayo tunajadili mtaani. Kwa sababu ligi kuu anakabidhiwa mtu ubingwa kulingana na pointi alizokuwa nazo. FA mnacheza fainali ndio unaoamua nani abebe kikombe hiki. Sasa je, atapewa nani? Sasa tulikuwa tunajadili jadili kwenye video.
Wanasema kwa mujibu wa sheria, kama ligi kuu akikuwa Simba mshindi wa kwanza ambaye anaongoza ligi, nafasi ya pili anayeongoza ligi ndio ataenda kupewa FA, ambaye wakimaanisha Azam.
Hiyo itakuwa ngumu hiyo, si bora hata ligi yenyewe sasa ifutwe sasa. Sasa itachukua hata, kwani kuna fainali hapo? Basi wafute kwenye ligi kuu, FA iendelee.